Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin fala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ikhwata alkiram, mnaoendelea kuzifuatilia darasa zetu hizi za fiqhi, kitabu Safinatu Nnajaa, matnu Safinati Naja, na leo tutatazama nyakati za swala. Kila swala Mwenyezi Mungu ameitengezea wakati wake maalumu. Huwezi ukaswali kabla ya swala muda wake kuingia, wala huwezi kuswali baada ya swala muda wake kuisha. Na shekhe hapa akatuzungumzia nyakati za swala, na tunajua kwamba nyakati za swala zinakwenda sambamba na mabadiliko ya jua kutoka na kuzama kwa jua. Faslun, kipambanuzi. Awqatu salati khamsun, nyakati za swala ni tano. Awwalu waqti dhuhri, mwanzo wa wakati wa swala ya dhuhuri. Zawalu shamsi, ni kutenguka jua. Swala ya dhuhuri inaingia muda gani? Pale jua linapokuwa katikati, basi likitenguka ndiyo tunasema jua ni swala ya dhuhuri imeshaingia. Jua litenguke kiasi tu lisogee, basi tayari itakuwa swala ya dhuhuri imeingia. Wa akhiruhu, na mwisho wa swala ya dhuhuri. Swala ya dhuhuri inakwisha muda gani? Mwisho wake ni wapi? Masiru dhilli shay, ni kuwa kivuli cha kitu. Mithlahu, mfano wake. Ghaira dhilli listiwai, kisichokuwa kivuli cha sawa sawa. Yani jua le kivuli chako kitazame kile cha jua, kivuli chako kinapokuwa mfano wa kitu, mfano wa kile kitu, sawa eh? Yani unaposimama wewe, tukikupima wewe na kile kijivuli mkawa sawa sawa, mkalingana, pale inakuwa swala ya dhuhuri iko ukingoni, imeshamaliza pale muda wake. Ndio maana akasema akhiruhu, na mwisho sala dhuhuri, masiru dhilli shay, kuwa kivuli cha kitu, mithlahu, mfano wake. Kama ni ujiti ukiuweka unakuwa sawa sawa na kile kivuli. Ghaira dhilli listiwai, kisichokuwa kivuli cha sawa sawa. Wa awwalu waqti al-asri, na mwanzo wakati wa sala al-asri. Sala al-asri ni muda gani? Idha sara dhillu kulli shay, ni pindi kitakapokuwa kivuli cha kila kitu, mithlahu, mfano wake, wazada qalila, na kuzidi kidogo. Pale kivuli kitakapokuwa mfano wa kile kitu, kinalingana kivuli na kile kitu chenyewe usawa sawa, lakini kivuli kikazidi kidogo, kinazidi kile kitu chenyewe. Kama umesimama hapo, basi ukiangalia kivuli chako mnalingana kwa urefu, isipokuwa kivuli kimezidi kidogo. Hapo itakuwa ni swala ya alasiri imeshaingia. Wa akhiruhu, na mwisho wa swala ya alasiri, ghurubu shamsi, ni kuzama jua. Jua likizama tena alasiri haipo tena. Hata ukiswali basi unaswali kwa makosa, kama utakuwa huna dharura ya kisheria kama tulivyoziona huko nyuma. Wa awwalu waqti al-maghribi, na mwanzo wakati wa sala magharibi, ghurubu shamsi, ni kuzama jua. Sala magharibi inaingia pale jua likishakuzama tu, tayari magharibi imeshaingia. Wa akhiruhu, na mwisho wa sala magharibi, ghurubu shafaqi al-ahmar, ni kuzama mawingu mekundu. Kuna mawingu mekundu yanatokea pale wakati wa magharibi. Kwa hiyo yale yakizama tu sala magharibi itakuwa imemaliza. Wa akhiruhu, na mwisho sala magharibi, ghurubu shafaqi al-ahmar, ni kuzama mawingu mekundu. Wa awwalu waqti al-ishai, na mwanzo wa wakati wa sala ya isha, ghurubu shafaqi al-ahmar, ni kuzama mawingu mekundu. Wa awwalu waqti al-ishai, na mwanzo wa wakati wa sala ya isha, ghurubu shafaqi al-ahmar, ni kuzama mawingu mekundu. Wa akhiruhu, na mwisho wa sala ya isha, tuluu al-fajri as-sadiq, ni kuchomoza alfajiri ya kweli. Wa akhiruhu, na mwisho wa sala ya alfajiri, tuluu al-fajri as-sadiq, ni kuchomoza alfajiri ya kweli. Alfajiri ya kweli ni ile ambayo tayari mwangaza ushaanza kusogea sogea pale saa kama kipindi hiki kwa kwetu sisi East Africa, kwa kwetu Zanzibar, Tanzania, basi inakuwa kwenye saa 11 na dakika 15 tayari alfajiri ya kweli ishaingia. Tutakuja kuona huko mbele ishara zake, dalili zake hiyo alfajiri ya kweli. Kwa leo tuchukue hapo tu alfajiri ya kweli. Wa awwal waqti subhi, na mwanzo wakati wa sala ya asubuhi, tuluu alfajiri as-sadiq, ni kuchomoza alfajiri ya kweli. Kwa hiyo alfajiri ya kweli ikichomoza tayari swala alfajiri imeshaingia na isha haipo tena. Wa akhiruhu, na mwisho sala ya alfajiri, tuluu ash-shams, ni kuchomoza jua. Jua likichomoza maana yake swala ya alfajiri imekwisha pale. Labda umepata dharura ya kisheria, umechelewa kuamka kwa bahati mbaya, unaweza ukaswali. Al-ashfaqu thalatha, mawingu yako namna tatu. Al-ashfaqu thalatha, mawingu yako aina tatu.
Ahmar, mawingu mekundu, wa asfar, na mawingu manjano, wa abyadu, na mawingu meupe. Haya mawingu pia yanasaidia kutufahamisha nyakati. Kwa shekhe akayafahamisha mawingu. Akasema yako aina tatu: ahmar, mawingu mekundu, asfar, na mawingu manjano, wa abyad, na mawingu meupe. Al-ahmar, mawingu mekundu, maghribun, ni wakati wa sala ya maghribi, pale yanakuwepo mawingu mekundu. Wal asfar, na mawingu manjano, wal abyad, na mawingu meupe, ishaun, ni wakati wa sala ya isha. Wayundabu taakhiru salati al-ishai, na ni sunna, imesuniwa kuichelewesha swala ya isha, ila an yaghiba ash-shafaqu al-asfar, mpaka yatakapozama mawingu manjano, wal abyad, na meupe. Wayundabu, na imesuniwa taakhiru salati al-isha, kuichelewesha swala ya isha, ila an yaghiba ash-shafaqu al-asfar, mpaka yatakapozama mawingu manjano, wal abyad, na mawingu meupe. Inshallah, hiyo ndio fasuli yetu inahusiana na nyakati za swala. Kwa hiyo tuzichunge hizi nyakati za swala, kwa sababu Allah anasema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika swala ni faradhi iliyowekwa kwa waumini wakati maalum, iliyowekewa wakati maalum. Darsa yetu tutakayofuata inshallah tutakuja kuona nyakati ambazo ni haramu kuswali mtu kwa baadhi ya swala. Tutakuja kuona nyakati ambazo ni haramu kuswali baadhi ya swala inshallah. Mwenyezi Mungu atupe ilmu na maarifa ya kujua dini yetu na kuweza kuifanyia kazi inshallah. Billahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.